Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Pindi Hazara Chana amesema sekta ya utalii kwa sasa inachangia takriban ajira milioni 2 ambazo ni za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja. Amesema hayo mapema jana katika mahafali ya 22 ya Chuo cha Taifa cha Utalii ambapo zaidi ya wahitimu 500 wametunukiwa vyeti katika kada mbalimbali. Mimi ni Bakari Chijumba.
Maliasili na utalii inachangia zaidi kama walivyosema awali ya asilimia 17 ya pato la taifa na asilimia 25 ya fedha za kigeni, na inachangia ajira zipatazo 1.6 kwenye ajira za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja. Lakini tukiweka na misitu, rasilimali zetu maliasili, tunafika takriban milioni 2 ajira za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja. Mafanikio yote haya yamewezekana kutokana na usimamizi madhubuti kabisa wa rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Jumla ya wahitimu 595 watatunukiwa vyeti vyao leo katika ngazi ya astashahada na stashahada katika fani za ukarimu, utalii na uratibu wa matukio kwa mwaka 23/24. Pongezi nyingi sana kwa wahitimu, mko vizuri, hongereni sana na ruksa kujipigia makofi. Maase ujuzi mliopata mkautumie vyema. Hata hivyo, bado kuna umuhimu wa kuendelea kutoa huduma bora, yani hospitality nchini katika maeneo mbalimbali ya utoaji huduma bora kwa wageni. Tegemea kwa kweli mkalete mageuzi, na sasa hivi tuko kwenye 4R za Mheshimiwa Rais wetu mpendwa. Tunasema tunakwenda kwenye reform, tunakwenda kwenye rebuilding, resilience na reconciliation. Kwa hiyo mkalete mageuzi, reform katika huduma mtakazotoa kwa watalii na wageni kwa ujumla, ili watalii wa ndani na wa nje na wageni wanaotembelea nchini kwa kweli wapate huduma kulingana na thamani ya fedha yao, na pia washawishike kurejea nchini na kuitangaza Tanzania kwa ndugu na jamaa zao, warejee tena na tena. Kwa hiyo ndugu wageni waalikwa, nitumie fursa hii kutoa pongezi nyingi za dhati kwa kuweza kuingia mashirikiano na vyuo pamoja na taasisi mbalimbali ili kuweza kutekeleza kazi za kimkakati na taasisi kama alivyosema mkuu wa chuo.
Kwa kutambua umuhimu wa kujenga uwezo kwa wadau walioko kwenye mnyororo wa thamani wa utalii na ukarimu, tuliweza kutoa mafunzo kwa maafisa wa polisi zaidi ya 8,000 Tanzania bara na visiwani. Lakini pia tuliweza kutoa mafunzo ya huduma bora na utalii kwa zaidi ya maafisa uhamiaji 542. Kama mnavyofahamu, watalii wanapoingia, watu wa kwanza wanaokutana nao ni maafisa uhamiaji. Sasa sisi kama Chuo cha Taifa cha Utalii tumejipanga vipi kuhakikisha kwamba wale watu wa kwanza wanaokutana na watalii wanapoingia nchini wanajua huduma bora wanazotakiwa kutolewa na namna ya kuwapokea na namna ya kuwatambulisha vivutio tulivyonavyo nchini. Kwa hiyo Chuo cha Taifa cha Utalii kimeshatoa mafunzo kwa zaidi ya maafisa uhamiaji 542 na tunaendelea na juhudi hizo. Lakini pia tumetoa mafunzo kwa wafanyakazi wa SGR 74 awamu ya kwanza, lakini tutaendelea na awamu ya pili, ya tatu. Yote hii ni kuhakikisha kwamba huduma bora zinapatikana katika miradi yote mikubwa ya serikali. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na jitihada hizi chuo ambayo imekuwa ikifanya, kuna changamoto mbalimbali, na changamoto hizo tumekuwa tukizitatua kwa karibu sana na wizara yako chini ya uongozi wako mahiri. Singependa sana kuyatamka hapa, haya ni ya kwetu. Najua tutaendelea kupambana nayo na tutayasolve kwa sababu nia ipo, nguvu ipo, uwezo upo na utayari upo wa viongozi wetu, akiwepo Mheshimiwa Waziri ambaye kiongozi mahiri kabisa, mpigeni makofi, na viongozi wote wa wizara na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa. Kwa hiyo naamini changamoto hizi sina haja ya kuzitaja hapa kwa sababu na uhakika kabisa zitatatuliwa.